Baada ya kurejea hapa nyumbani.
Kikubwa kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika safari salama. Ilikuwa safari ndefu, lakini pamoja na urefu wake tumefika salama. Lakini la pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekifanya. Wachezaji wamefanya kazi kubwa. Tumecheza michezo miwili na kama ambavyo matokeo mmeyasikia, tumepata matokeo ya asilimia 75 kwa maana ya kushinda mchezo mmoja na sare moja. Kwa yote kwa yote ni kwamba tuna furaha kwa sababu tumepata mafanikio hayo, lakini kwetu ni chachu ya kuona kwamba namna gani tujipange kwa siku za usoni.
Kwenye mafanikio yoyote hapakosi changamoto. Changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto ndio njia ya kwenda. Kwa hiyo sisi changamoto ambazo tunaziona zinakuwa ni chachu ya kutufukuza kule ambako tunakosea. Lakini kikubwa ni kwamba mengi yamekaa vizuri. Naamini kabisa kwamba tumecheza mechi hizi mfululizo za kalenda ya FIFA na matokeo yake kama ambavyo mmeyaona yamekuwa mazuri. Kwa hiyo tuna furaha kwa hilo.
Mwalimu, mchezo mmoja mlishinda kwa idadi kubwa ya mabao, lakini mchezo wa pili dhidi ya Botswana kidogo mambo yalikuwa magumu mpaka dakika ya 90. Pengine utofauti ulikuwa ni upi kati ya mchezo wa kwanza na mchezo wa pili?
Mchezo wa kwanza inawezekana wapinzani walikuwa hawajatuona, hawajatusoma, na mchezo wa pili wapinzani walikuwa wametuona kutusoma, kwa walikuwa wakijua ubora wetu uko wapi na udhaifu wetu uko wapi. Lakini yote kwa yote tumecheza vizuri, tumecheza na kufunga, kwa bahati mbaya tumeweza kuzitumia. Lakini ujue pia kwamba kulikuwa kuna kikombe, kwa hiyo tulikuwa tukicheza kwa mahesabu kwamba kuhakikisha kwamba tunamtaja magoli matano, tunalinda mechi yetu ya pili na tupate matokeo mazuri.
Unaelekea kwenye michuano ya AFCON, kipi ambacho ulichojifunza kwenye michuano kama hii?
Kuna vitu vingi sana kama ambavyo unaona mashindano haya ni matayarisho pia ya AFCON yenyewe, kama ambavyo umeona timu ambazo tumecheza nazo zote ziko kwenye AFCON. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuna safari ndefu ya kujifunza kuhakikisha kwamba tunajiandaa kwa ajili ya AFCON.
Matarajio yako nini sasa kwa kutokana na kile ulichokiona kwa vijana wako?
Matarajio ni makubwa, naamini kabisa kwamba tutapata muda wa kukaa chini na shirikisho na kueleza yale mapungufu na mazuri ni yapi na namna gani tujipange kwa ajili ya AFCON. AFCON ni mashindano magumu, kila mmoja anafahamu, lakini hivi ambavyo tunafanya ndio maandalizi yenyewe kwa ajili ya AFCON.
Pengine sasa Watanzania ambao wanaifuatilia timu ya Twiga Stars, wale ambao wako nje, huwa mnapata mwamko kiasi gani katika kuisupport timu yao?
Kila mmoja na jukumu lake. Mimi kama mkuu wa benchi la ufundi, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba benchi langu linafanya kazi vizuri na timu kupata matokeo. Wachezaji kazi yao ni kupambana kiwanjani kupata matokeo. Kwa hiyo wengine kwa maana ya shirikisho na wadau wao na nafasi yao pia. Kwa hiyo sisi nami naweza kuzungumza tu mara zote kwenye upande wa technical staff na wachezaji wangu.
Mapokezi yamekuwa makubwa hapa na hii yote Watanzania wanaonyesha wana imani na wewe. Zungumza na Watanzania.
Watanzania wamekuja kuipokea timu yao na wana imani na timu yao. Mimi ni sehemu ya hiyo timu, kwa hiyo niseme kwamba sisi tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kila wakati, na ikitokea tunafanya vibaya basi ni bahati mbaya.
Mwalimu, kando na hilo, vijana wako wanaendelea kufanya vizuri. Tumeona Aisha Masaka mpata nafasi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza kwenye timu ya ligi kuu ya Uingereza. Umewalea vijana hao na wafahamu. Nini ambacho unajivunia na pengine neno lako kwa Aisha Masaka?
Siwezi kusema Aisha Masaka peke yake. TFF ilikuwa na mpango kamambe wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa. Kwa hiyo haya ni matunda ambayo shirikisho limewekeza kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, na tuna namba kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi na wanaongezeka kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo Aisha ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamenufaika na mpango wa TFF. Kikubwa ni kwamba tunaamini ana uwezo wa kucheza mpira kama ambavyo wengine wapo na atafanya vizuri kule ambako anaenda.
Shukrani sana.
Asante sana.